Maisha yangu haya mimi mpaka lini? Maisha yangu yenyewe tu ni shida. Mwanangu mwenyewe nimemzaa kwa shida, mpaka nimempa jina la Shida. E Mungu, kwa nini mimi tu?
Mama, kwa nini unalia mama yangu? Eh?
Kwa nini nisilie mwanangu? Shida zote hizi.
Najua kama tuna shida, lakini mama usilie. Unaniumiza mimi mwanao mama.
Kulia lazima nilie mwanangu, sio kwa maisha haya ya shida hivi.
Usilie mama yangu. Haya yote yakupita.
Lazima nilie.
Yakupita haya mama. Mama usilie, nyamaza. Najua Mungu ipo siku sasa tujalie na tutakuwa kama hao. Mama, usilie. Mama usilie.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Sasa mwanangu, zile dawa ninazokunywa ulinipa kweli?
Abema. Mama, dawa nilikupa wakati naenda shule, nilikupa.
Basi itakuwa nimesahau, kuna sehemu nimeziweka, kaniletee.
Sawa mama.
Ee Mungu, namwacha mwanangu mikononi mwako. Najua wewe ndio kila kitu. Mimi tayari muda umeisha, niangalizie.
Mama! Mama! Mama, mama! Mama! Mama!
Unaenda wapi saizi binti?
Naenda shule.
Shule?
Eh.
Shule sasa mbona umechelewa sana?
Amna, nilikuwa na kazi kidogo nyumbani.
Ah. Na wewe unaishi wapi?
Naishi kule bondeni.
Ah, okay. Kwa yule mama ambaye anauza tembele?
Eh, ndio huyo huyo. Hapo hapo.
Aise.
Eh.
Basi sawa.
Haya, haina shida.
Haya.
Mwanangu, nataka nikufundishe kuhusu maisha mwanangu, jinsi nilivyopata shida na we mwenyewe nikakupa jina la Shida mwanangu, na maisha yangu mimi ya shida.
Niambie mama. Mama, mbona unapenda kurudia maneno hayo hayo? Eh? Ndio unanivunja moyo, mimi ni mwanao. Unaporudia hayo maneno unaniumiza.
Sawa mwanangu, nasema hivyo nakuumiza, Lakini mimi lazima niseme, naumia mwanangu.
Najua mama, kwani mimi sijui? Najua kama unaumia, lakini kila siku unarudia maneno hayo hayo.
Hebu nitazame vizuri mwanangu, sura yangu muda wote machozi, eh? Kweli lazima nikuambie, lazima nikusihi mwanangu kuhusu maisha yangu haya ya shida, eh?
Najua mama.
Maisha yangu mimi ni ya kuuza mboga tu, kila kukicha. Mama, mama shida, tunahitaji mboga, eh? We mwenyewe muda mwingine nakuwekea kwenye beseni, naenda kuuza. Nadiriki hadi kukuambia muda mwingine mwanangu usiende shule ili uende ukauze mboga tupate matumizi mwanangu.
Kwani mama, hapo cha ajabu kitu gani? Mimi kuuza mboga. Wangapi wanauza mboga na masomo yao wanaendeleza? Wangapi wanafanya kazi na masomo wanaendeleza? Mama, hebu acha kufikiria hayo mawazo.
Taachaje kufikiria mimi mwanangu shida? Lazima nifikirie. Leo nina nguvu mwanangu, napambana angalau hata kidogo nikuache ukiwa na maisha mazuri. Leo hii mimi nikianguka hapa chini, ni nani wa kukushika mkono mwanangu?
Basi mama, usiongee hayo maneno. Nakuomba mamangu, yaani usiongee tena hayo maneno. Usiongee mama. Usiongee, unanipa wakati mgumu.
Sasa mwanangu, hebu niambie, leo na kesho mimi sipo, si utatengwa mwanangu? Hata tule tu jina mtu akikuuliza unaitwa nani, Shida, eh? Anaweza akajiuliza mambo mengi. Mwanangu, inaniuma, naumia mimi, eh? Najisikia vibaya mwanangu.
Sawa mama.
Acha nipambane nikutafutie mwanangu, ili hata siku nikiwa hapa nimekuachia kitu kitakusaidia kwenye maisha mwanangu. Kingine ukae nacho akilini mwako. Ipo siku mwanangu utakumbuka hiki ninachokuambia. Leo nipo, kesho sipo. Uwe katikati ya watu, usikilize huyu anaongea nini, sikiliza yule anaongea nini. Wewe la kwako kichwani ndo ulifate. Mama aliniambia niishi na watu vizuri, mama aliniambia nifanye hivi. Hadi kulima mwanangu, shida nilishakufundisha kulima, na ndio maana sasa hivi umevaa nguo nzuri mwanangu, una viatu vizuri, una begi zuri, eh? Kwa sababu mamako najituma, bado angalau nina nguvu mwanangu. Nikifika hapo tu mimi, yani naona vile ni kama dunia imenitenga vile.
Mama, usiongee hivyo mama. Mbona unakuwa hivyo eh? Usiongee hivyo mama yangu, unanivunja moyo.
Basi mwanangu, nasikia katayarishe chakula tupate kula.
Haya sawa mama.
Usisahau kuweka pilipili.
Haya. Ila usio na mawazo, umesikia mama?
Sawa mwanangu, nimekuelewa. We baba, mbona uko maeneo haya unataka mboga? Kwa sababu wanaopita hapa mara nyingi wanataka mboga za majani.
Hapana, hapana. Kuna mtu tu Namtafuta hapa, anaishi maeneo haya.
Anaishi maeneo haya kwa sababu mimi najua anayekuja huku mara nyingi anataka mboga za majani, huku anapitaga tu kama kuku, wanyama wanyama. Nimeshangaa kukuona huku muda tu nataka mboga za majani nikakuchumie.
Ah, hamna mama, kuna mtu huwaga namfuataga hapa mara nyingi sana.
Mama, samahani, huyu mkaka amenifuata mimi.
Ah, huyo ni mwanangu mimi.
Ah.
Eh.
Okay, basi mimi nashukuru.
Haya.
Ah, nashukuru kwamba nimekuona. Maana siku ya kwanza nilivyokuona sikutegemea kabisa kama wewe ni mwanafunzi. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, na hicho kitu lakini nitakuja kukwambia siku moja. Leo nimekuja kukupa tu taarifa ya kuiandaa hiyo siku kwa hayo nitakayokuambia.
Sawa, haina shida. Hapa ni nyumbani, muda wote ukinihitaji utakuja, na ule ndo mama yangu, hana shida yoyote.
Basi mimi nashukuru. Nitakwambia siku nyingine hiyo siku ambayo nitakayokuja.
Sawa, haina shida.
Shida. Unakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba tutaongea.
Ndiyo nakumbuka.
Na kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Naona leo nikwambie. Lengo langu kubwa nataka nikusaidie. Nikusaidie wewe pamoja na mama. Unajua moyo umenigusa ili niweze kufanya hili jambo. Tangu ile siku ya kwanza nilipokuona. Na hata ile siku ambayo nilikuja tukakutana na mama nikatoa hii ahadi hapa. Nataka nikusaidie sana. Vipi mama yupo?
Mama yupo. Amelala ndani.
Oh. Angekuwa hajalala ningemsalimia. Lakini kwa kuwa kalala nitamsalimia siku nyingine. Na mimi napenda niwe nakuja kila wakati hapa ili niweze kuwajulia hali, niangalie mnaishi vipi. Nitafanya hivyo vitu vyote kama nilivyokuahidi. Basi kuna kiasi kidogo hapa nikuachie.
Asante.
Okay, kitakusaidia siku mbili tatu. Usijali, nitafanya vingi zaidi ya hicho. Basi mimi nikuache
Haya, haina shida.
na utamsalimia mama sana.